Leo nikikwambia kwamba dunia ina maajabu, inawezekana ukabaki mdomo wazi, lakini kwa machache ambayo umewahi kuyatizama, inawezekana ukawa na imani kubwa kwamba kweli dunia ina maajabu mengi sana. Karibu sana nyumba ya makala hii, inaitwa Bongo Star Media. Huyu unayemtizama anaitwa Corazon Aquino ambaye ni raia wa Ufilipino. Mwaka 1983 akiwa mama wa nyumbani, mumewe aliyekuwa anaitwa Benigno, aliyekuwa mwanasiasa mkubwa sana wa upinzani, aliweza kuuawa na Rais Ferdinand Marcos wa nchi hiyo. Kwa hasira, kwa upendo aliokuwa nao kwa mume wake, mama akaingia kwenye siasa kupambana. Mwaka 1986 akamtoa Marcos madarakani. Ilikuwaje? Mwanamama Corazon Aquino aliyekuwa rais wa awamu ya 11 wa Ufilipino kwa miaka 6 kati ya mwaka 1986 hadi mwaka 1992 akichukua nafasi ya Ferdinand Marcos. Kwa bahati mbaya, Corazon tayari alishafariki dunia toka mwaka 2009 tarehe 1 ya huko Agosti akiwa ana umri wa miaka 76. Sasa unaambiwa sababu kubwa ya Corazon kuweka nia ya kuwania urais wa nchi hiyo ni baada ya kifo cha mumewe aliyekuwa anaitwa Benigno Aquino aliyefariki kwa kuuawa mwaka 1983 chini ya rais katili sana wa nchi hiyo aliyekuwa anaitwa Ferdinand Marcos. Benigno alikuwa ni mpinzani wa Ferdinand. Jamaa alivyoona jamaa anamletea kiwingu, akaamua kummalizia mbali. Kifo hichi cha Benigno kilimpa hasira sana mkewe aliyekuwa anaitwa Corazon, ambaye inaelezwa kuwa kwa wakati huo alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Alitamani sana kulipa kisasi cha mumewe cha kuuawa na rais dikteta Ferdinand Agosti 1 mwaka 1983 akiwa na miaka 50, baada ya kuonyesha nguvu kubwa ya kutaka kumuondoa madarakani. Lakini atalipa vipi kisasi hicho ikiwa hana nguvu yoyote ile, hana ushawishi wowote ule, na ni mwanamke tu ambaye ni mwanamke wa kazi za nyumbani? Wazi kwa wakati ule haikuwezekana kabisa kupambana na rais huyo aliyekuwepo madarakani tayari. Tena rais katili kama Marcos haikuwa rahisi. Mwanamke huyu akajipa moyo akasema, haiwezekani, nitaweza. Corazon akaanza harakati za siasa mwaka huo, mwaka 1983. Akahamasisha maandamano ya amani huku akitangaza kuwa nia yake kubwa ni kumuondoa madarakani Rais Marcos aliyekuwa ameshikilia nchi hiyo tangu mwaka 1965, na alikuwa ni katili wa kupindukia. Ni kweli harakati hizo zilizaa matunda mwaka 1986, kwani yeye na mamilioni ya wananchi waliompa sapoti walifanikiwa kuiondoa serikali ya Marcos madarakani na mwanamama Corazon akaweza kuwa rais wa nchi hiyo hadi alipoachia ngazi mwenyewe mwaka 1992. Katika muda wake madarakani, moja ya mambo aliyopambania Corazon ni kubadilisha katiba ya nchi hiyo huku akipunguza nguvu ya mamlaka ya rais kwa kiasi kikubwa sana. Ukifika Ufilipino huwaambii chochote watu wa huko kuhusu Corazon mwanamama huyu. Wanamheshimu sana na kumwona ndiye mama wa taifa hilo, kama Tanzania wanavyoweza kumuona Nyerere kuwa ndiye muasisi na baba wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni kama nia yake ya kulipa kisasi iliweza kutimia. Na baada ya Ferdinand kuondoshwa madarakani, alikimbia nchi hiyo na kwenda kufariki huko Hawaii, United States mwaka 1989 akiwa ana umri wa miaka 72. Hata hivyo, mkewe Imelda Marcos alibaki Ufilipino, naye pia akaweza kupambana ili arudishe nchi mikononi mwao tena. Je, huyo Imelda Marcos ni nani? Tuishie hapa au tusonge mbele zaidi? Historia ni tamu sana bana. Kama bado hauja subscribe, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze. Kila siku utafahamu mambo mengi sana kama haya. Huyo Imelda mwenye umri wa miaka 91 sasa ni mke wa aliyekuwa rais wa Ufilipino Katili haswa aliyeitwa Ferdinand Marcos kati ya mwaka 1965 hadi mwaka 1986. Yeye mwenyewe Imelda pia amewahi kuwa kiongozi katika ngazi mbalimbali nchini humo kama gavana na mbunge. Mumewe Ferdinand Marcos aliyewahi kuwa waziri mkuu na baadaye kuwa rais wa nchi hiyo alifariki mwaka 1989 akiwa ana umri wa miaka 72, ambapo mumewe Ferdinand Marcos aliwahi kuwa waziri mkuu na baadaye kuwa rais wa nchi hiyo na hatimaye akafariki mwaka 1989 akiwa ana umri wa miaka 72. Haya ni baadhi ya mambo mengine usiyoyafahamu kuhusu mwanamama Imelda ambaye akiwa First Lady wa Ufilipino walimuita Iron Butterfly, yani kipepeo wa chuma. Sikiliza, mwaka 1954 ndio walioana na Ferdinand Marcos, lakini ilikuwa ni siku ya 11 tu toka wamejuana. Baada ya mumewe kufariki mwaka 1989, mwaka 1992 akatangaza kugombea urais wa nchi hiyo baada ya mwanamama Corazon aliyewapindua kumaliza muda wake. Lakini Imelda akashindwa. Mwaka 1998 akatangaza kugombea tena urais akashindwa. Ndiyo, mara kadhaa Imelda amekutwa na hatia za rushwa, ukwepaji kodi na ubadhirifu wa fedha. Mara hizi zote amekuwa akilipa faini na kuachiwa. Ni mwanamama tajiri mno nchini humo, ambapo ni utajiri aliyokuwa akivuna na mumewe Ferdinand kipindi akiwa rais. Ukifika katika makumbusho ya kihistoria yanayofahamika kama Marikina Shoe Museum ya nchini humo, utakutana na zaidi ya pea 3,000 za viatu na maelfu ya nguo alizowahi kuzivaa Imelda akiwa First Lady. Wakati serikali ya mumewe inaondolewa kinguvu madarakani mwaka 1986 chini ya Corazon, zilikutwa zaidi ya pea 2,000 za viatu vya mwanamama huyu Ikulu, pamoja na zaidi ya boksi 150 za nguo zao, zote zipo katika makumbusho hayo. Sasa pia Julai 3 ya mwaka 2016, siku moja tu baada ya kutimiza miaka 90, zaidi ya watu 244 baada ya kudaiwa kudhurika na chakula walichokula nyumbani kwa Imelda wakati wa sherehe ya kutimiza umri wa miaka 90 iliyofanyika nyumbani hapo, ambapo zaidi ya watu 2,000 walijitokeza kusherehekea pamoja na yeye akiwemo, lakini hakuna kifo kilichoweza kuripotiwa kutokea. Baadaye wote waliweza kupona. Moja kubwa kuliko unaambiwa, baada ya kuruka na ndege binafsi Italia mwaka 1986, alikereka kuona ndani ya ndege hakuna vitu vya kula kula kama vile Big G au juice. Wakiwa angani akaamuru ndege irudi Italia, akanunue Big G kwa shilingi dola za Kimarekani 2,000 na safari ikaanza tena upya. Ukisema wewe una jeuri ya pesa, na huyu mama tumuweke katika kundi gani? E bana, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi nafurahi sana kwa sababu kila siku unaelimika na mambo mapya unayafahamu. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, asante kwa muda wako.